Ibada. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Haya, leo Dominika ya leo tunatakiwa tuwe na moyo wa upendo, uvumilivu na majitoleo. Katibu, karibu kama kuna matangazo.
Tumsifu Yesu Kristo waumini.
Milele amina.
Kama tulivyoahidiana kwamba wiki iliyopita kwamba leo tutamchangia katekista wetu. Kwanza mimi kabisa nitaanza na nilicho nacho, nitamchangia mhindi mmoja. Kwa karibuni kwa wimbo.
Toa ndugu, toa. Nacho wewe, Mwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa ndugu.
Wameshamaliza.
Mwasibu, karibu kwa matangazo.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tumemchangia sana katekista. Tumetoa 500 na ulezi 500, yani waumini 500. Katekista. Na muhindi huu aliyeleta umeoza. Hivi kweli? Katekista.
Asante waumini, nashukuru sana. Muendelee kuwa na moyo wa hivi hivi.
Watu tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Samahani nimechelewa, naomba tuanze sala za asubuhi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Leo ni Dominika ya 28. Ujumbe unaotawala tuwe na huruma kwa watu wote. Karibu mhasibu kwa matangazo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, kama tulivyokubaliana Dominika iliyopita kwamba Dominika hii tutamtegemeza katekista wetu. Hivyo naomba mwasibu uko wapi? Mwasibu hajafika leo? Aha. Haya, tuchangie sasa.
Nitawajaza. Nitawajaza
mapesa mara mbili. Nitawajaza mapesa mara mbili. Mkitoa kwa moyo wa upendo.
Ha, jamani tumetoa 600,000. Jamani katekista 600,000. Umesikia? Kwa jamani waumini na moyo wa kumtenda katekista wetu, mmesikia? Kuona Dominika ijayo hivyo hivyo, mmesikia waumini wenzangu? Msiniangushe, si ndio?
Ndio.
Sawa katekista, karibu.
Waamini nawashukuru sana kwa majitoleo yenu. Asante.
Hodi.
Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo baba paroko.
Milele amina katekista, karibu.
Asante, nimeleta hela ya sadaka ya mwezi.
Shilingi ngapi?
800.
800? Mwezi mzima 800 katekista wewe.
Ndio 800. Yaani wewe baba wewe. Yaani mimi hadi nashindwa nisemeje. Yaani waumini kule wagumu wagumu. Yaani hadi natamani bora niache tu. Yaani mimi kwanza kazi yao. Yaani ukatekista kwanza ni nini? Yaani mimi sielewi. Yaani bora hebu chukua na vitabu. Yaani kweli mimi bora niache. Yaani waumini wenyewe hawanichangii. Baskeli sasa nimekuja kwa miguu. Unaona? Ina pancha. Sina hata hela ya kuziba. Nyumbani kule watoto wagonjwa. Muda wa kwenda kulima mimi naenda kufundisha katekesi kule kwenye mafundisho ya watoto wa katekesi. Yaani baba pale kweli mimi siwezi.
Wewe unakula sadaka wewe?
Mimi sadaka Yaani Sadaka baba siri.
Haiwezekani 800 kwa mwezi mzima.
Yaani hapo unavyosema unanilaumu bure. Yaani mjui. Bora uingilie kati wewe mwenyewe. Kule Kigamboni. Mimi siwezi baba. Hamna. Mimi naenda.
Changamoto sasa utume Mungu. Naweza kweli?
Hodi baba paroko.
Karibu katekista Ngole. Shilingi ngapi? Yeah. Asante. Haya sawa. Basi unisubiri hapo kidogo. Nimezana katekista wiki njinji. Kwa hiyo katekista unasemaje?
Mimi sina la kusema, yani labda niseme tu niache ukatekista basi.
Sasa haiwezekani kuacha, huu ni wito.
Ni wito?
Ndio.
Yaani wito ndio maisha magumu hivi, siwezi.
Haya nitaishughulikia hiyo.
Ulishughulikie kweli, hamna kabisa.
Makatekista wangu hapa kuna barua zenu.
Tangole ya kwako hii. Injili. Haya, utume mwema.
Yahusu kuhama kigango cha Wayahudi kigango cha Moabu. Sana mshukuru sana Mungu. Jamani, kile kigango hata 200 tu ya kumtegemeza katekista hakuna. Siwezi kabisa.
Yahusu kuhama kigango baba paroko. Yaani mimi na kitabu chote nihame, mimi si
Sasa unataka kusemaje?
sihami. Kwanza hawatoi michango, hawana majitoleo. Mimi siendi baba paroko.
Aha, unataka kuondoa nono?
Hawana majitoleo kile kigango. Kwanza wanachelewa kanisani kila siku. Alafu mimi niende? Hapana baba paroko.
Nilitaka hapo hapo ili ukainjilishe wewe unatoa.
Ah, baba paroko, mimi siendi.
Kama uendi kule kwako usiende, nishapeleka mwingine. Wewe juu unakoenda.
Haijalishi wanadamu wanakuzungumzia nini, maana aliyekuumba anajua hatima ya maisha yako. Usivunjike moyo, lakini jipe moyo, usirudi nyuma kwa sababu ya wanadamu, maana walio wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya wanadamu. Heri yule anayemtumainia Bwana, ni kama mlima Sayuni, wala hatatikisika kamwe. Uwe na imani, ukaifanye kazi ya Mungu kwa moyo, na usiache popote, usiende popote bila rozari na msalaba, maana ndiyo kinga yako.
Lakini kwa kuwa ni wito wa Mungu huu, baba paroko, mimi naenda.
Utume mwema.
Wito wako Mungu wangu. Wito
Wito wako Mungu wangu nimeusikia, nimeusikia, nitume popote niende kutangaza neno lako. Wito wako Mungu wangu nimeusikia, nimeusikia, nitume popote niende kutangaza neno lako. Nitume popote niende nikatangaze neno lako Bwana Mungu wangu. Mimi niko tayari Bwana nikutumikie, nitume popote niende nikatangaze neno lako Bwana Mungu wangu. Mimi niko tayari Bwana nikutumikie. Kuwatazama wafungwa, kuwafariji wagonjwa, hii ni Injili ya kweli. Ninaomba baraka zako nikutumikie milele. Wito wako Mungu wangu nimeusikia, nimeusikia, nitume popote niende kutangaza neno lako. Wito wako Mungu wangu nimeusikia, nimeusikia, nitume popote niende kutangaza neno lako. Nitume popote niende nikatangaze neno lako Bwana Mungu wangu. Mimi niko tayari Bwana nikutumikie.
Si ajira bali ni wito. Kwa hiyo makatekista sisi inatufundisha tuwe wavumilivu kwa waamini wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.